Swala la kilimo limesemwa na sisi mkoa wa Dodoma kilimo kimepewa uzito wa kwanza kwenye shughuli za kiuchumi za wananchi, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wa Dodoma wanategemea kilimo. Nawezekana Mpwapwa ikawa ni zaidi ya asilimia 90 wakawa wanategemea kilimo. Kwa hiyo kama ndivyo, maana yake kwetu ni jambo la kimkakati kuwa tuhakikishe kilimo kinacholimwa ni kilimo ambacho kina tija. Na siku hizi ukulima wa tija ni hivi. Kwanza tunasema Dodoma ni kukame, lakini bahati nzuri Mpwapwa wenzetu huko hatuna ule ukame ambao uko sehemu nyingine. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais ameleta dawa ya ukame, kaleta dawa ya kuwafanya wananchi ambao ni wakulima wafaidike zaidi. Mheshimiwa Rais wetu amekuja na njia mbadala ya kufanya mwaka mzima tuwe tunalima kwa kujenga mabwawa ambayo yanakinga maji. Haya maji ya mvua, na nyie ni mashahidi, wakati wa mvua ni mfupi, miezi 2 hadi 3, lakini katika muda ule mvua inakuwa ni nyingi na inapelekea kuleta mafuriko baadhi ya maeneo. Sasa watu wanauliza hivi, kwa nini yale mafuriko yakawe ni uharibifu badala ya kuwa ni maji ya kutunzwa ili yatumike kumwagilia? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja na jawabu hilo, anajenga mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji kwa ajili ya kilimo. Nyie ni mashahidi, sasa hivi pale Msagari bwawa limeanza kujengwa kwa wilaya ya Mpwapwa, lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma yako maeneo mengi zaidi yanajenga mabwawa. Chamwino kuna maeneo matatu, Bahi kuna eneo moja, Kondoa na maeneo mengine. Lakini Mpwapwa ni kati ya watu ambao watabahatika zaidi. Watabahatika kwa sababu ujenzi wa mabwawa hayo pamoja na kuwa utatatua tatizo la kilimo kulima mwaka mzima, lakini itatatua tatizo jingine ambalo limekuwa likitokea kwenye nchi yetu la mafuriko kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia uharibifu wa miundombinu mikubwa. Mnajua kuwa tumejenga treni inaitwa ya mwendokasi. Treni kwa ajili yetu ile. Sasa ili treni ile isipate athari ya mvua, kwa sasa hivi serikali inafanya upembuzi, huwa tunaita hata kama hujajenga barabara nzuri, hata nyumba hizi za serikali hizi wenzetu hapa sisi ya kwetu binafsi, ukilala usiku lazima kesho unaanza kujenga. Unaamka unachora hivi kwenye karatasi, unasema hapa itakuwa kona, kesho unaanza kujenga, si ndio? Lakini na serikali zina mchakato hadi wakae wataalamu waseme kona ipite huku igeuke huku, hapa ndio pawe na hivi. Kwa hiyo kwa miradi ya serikali, mradi wa mabwawa ni kati ya miradi mikubwa. Sasa hivi inafanyiwa utafiti na maeneo ya huku kwetu karibu huku yapo maeneo yanayofanyiwa utafiti kwa ajili ya kujenga mabwawa makubwa ya umwagiliaji. Mabwawa yale yakijenga yatafanya treni isiharibike, fanya sisi tupate uhakika wa maji kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kwa ajili ya mifugo. Tutalima zaidi ya mara moja kwa mwaka. Mvua ikikatika, maji bado yako kwenye bwawa, unaanza kulima tena. Karanga utavuna mara tatu kwa mwaka, mboga mboga na vitu vingine. Kwa hiyo hayo ndio maono makubwa ya Mheshimiwa Rais juu ya swala la kilimo.